D'ordre intérieur ya nani ya championnat yetu hapa mnatugabulia kama tuwake tunaiangalia. Sasa mtusaidie cette fois-ci hii mwaka tutaanza, msiko mnaigabula, mtusaidie, tuko tunaisoma, tuko tunakuya na sisi tuko tunaitika bimoya na tunakatala bimoya. Asante.
Kiwanja kiweze chezeka kama kiko shule. Match iweze chezeka na mimi niko na regret parce que depuis tulianza hii championnat sio na siku napata hata 1000 fois. Una dépenser plus ya 50 wala 100, unarudia bajure wanakunywa maji hapa kama ya premier, mais utatoka pale bila hata 1.
Na ndugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, hapa tuko kwenye uwanja wa Umoja ambapo leo kumefanyika mazungumzo kati ya makatibu watendaji wa matimu za Tante Rebena Football hapa mjini Uvira, ambapo ilikuwa ni mazungumzo ya swala muhimu ya kuangalia jinsi ya kufanya tena kazi, yani evaluation, jinsi phase aller imeisha ili phase retour ipate kuanza. Na umeona kulikuwa watu wengi sana ambapo wamewasili kabisa ili kuzungumzia swala muhimu la kuendelesha soka ya hapa mjini Uvira.
Jambo sana.
Ndio, kupitia mazungumzo amefanya leo na makatibu wa ama equipe de football hapa mjini Uvira, nini tuelewe kupitia mazungumzo mlikuwa nayo leo?
Bon, juste ilikuwa evaluation, ilikuwa réunion ya evaluation na maklebe zote. Unajua sawa gisi sheria inatuambia kila mara tukishamaliza phase aller tunapashwa fa evaluation, nini yenye liendeka, nini yenye haikuendeka, ili turekebishe pour que tupermettre kuanzisha phase retour mzuri, na ndio ilikuwa kiini ya réunion ya leo.
Ndio, na mliona kwamba je, mumeweza kwa asilimia ngapi kwa hii phase ambayo imeisha?
Bon, au moins tulikuwa na 70% ya réussite par rapport na ma intervention ya maclub, ce qui est vrai kule ma erreur fulani hakukosekaki, et c'est pourquoi tulikuwa na prendre bonne note ya evo, mais tuliespérer que vitu viliendeka bien mwa phase aller. Là on espère même que retour itakuwa mzuri zaidi.
Kumezungumzia vile vile swala ya timu ya Cœur de Jeunes ambayo iko sanctionné panda miaka 2. Ilikuwa ni kisa gani?
Bon, Cœur de Lion, Cœur de Jeune plutôt na FC Makasi ni timu mbili zenye zimeondolewa mu championnat local na ziko suspendu pour 2 ans selon règlement parce que ziliweza kujiabsenter trois fois consécutives.
Ndio.
Donc ziliweza kushinda kufika ku stade trois fois mfululizo. Or règlement natuambia kama timu inafikisha absence tatu ku kiwanja, donc forfait tatu hazifiki directement, zina ile équipe na ondolewa mu calendrier na inakuwa suspendu pour 2 ans na inashuka mu division inférieure. Donc hivi tuko na deuxième division déjà, itarudia mu deuxième division après 2 ans, na comité yote inasambuka avec un nouveau comité.
Tuelewe ni timu ngapi ambazo zitakwenda kurudia kwenye phase retour na itaanza tariki ngapi hadi tariki ngapi?
Mu phase retour déjà calendrier itakuwa ni ya 16 club au lieu ya 18 sa gisi ilikuwa. Donc des clubs ndo zenye ziliondolewa, tunabakia na 16, na le 11 ya mwezi huu wa Januari tunaanzisha rasmi phase retour.
Na neno gani ambalo unaweza kutolea kama wito kwa wale wote ambao wameshiriki leo na hata wale ambao ni wapendelevu wa vipindi vya soka?
Tutaenda kushukuru kwanza wote wenyewe wamefika, maclub, ba journaliste sportif wote wenyewe walikuwa présent, kugisi waliweza répondre invitation.
Ndio.
Mais maintenant ndashukuru aussi comité exécutif gisi yote ilikuwa présent. Tutasema aussi wenyewe wanapendelea soka waendelee vraiment kusapoti matimu zetu za hapa nyumbani, parce que pour le moment tuko na cheza mamachi bila mashabiki.
Ndio.
Or ile aussi ni une motivation pour les joueurs, wakati wanaona mashabiki wanayala uwanjani kuna kwa kale ka motivation. Ndo tutalomba mashabiki vraiment d'ici le 11 tunaanza phase retour, waangalie gisi watasapoti wa vijana wao wa nyumbani, ili tuangalie gisi ya kuendelesha soka hapa kwetu Uvira. Asante sana.
Mimi ni Roger Seko Rafael ambaye nakwenda kujuza kuhusu habari ambayo inakuwa ikiendelea ya soka.